Wewe Chantel wewe. Je, unatembea venye unataka, si ndio? Hebu kimbia. Harakisha. Darubini wewe. Kimbia. Yaani Chantel unaniweka hapa 20 minutes. Uko fani kwa nyumba? Eh? Nimepigia simu nikamwambia mama yako akwambie ukuje unipate hapa na bado unatembea tu venye unataka hapa. Eh? Unajua vizuri nafaa kupeleka shule kwa makosa ya kumisbehave. Mbona misbehave shule? Chantel, kwa nini una misbehave shule? Yaani kila wiki lazima nikupeleke shule kwa makosa ya kumisbehave wewe. Eh?
Dad, mi si misbehaving shule au walimu wananionea.
Wanakuonea kwani una macho? Hauna macho ya kuone? Chantel, wacha nikwambie. Eh? Nakupeleka hiyo shule. Naki ya Mungu, walimu wakiniambia uko na makosa wewe. Wakiniambia uko na makosa, nitakutafutia bwana akuoe wewe. Uko unamsumbua. Kwanza nitakutafutia Mturukana ama Mpokomo ama Masai. Ukimkosea anakudunga na mkuki.
Kaida.
Usiniite dadi. Hebu tembeza. Kanyaga kubwa kubwa twende shule. Muangalie. Look at you, kono kono. Yaani Chantel, kila wiki lazima nifunge buchari yangu nikupeleke shule kwa makosa ya kumisbehave. Who do you think you are? Kono kono wewe. Socks ya Osama bin Laden. Chantel, simama hapo. Lazima tutembee na wewe. Lazima utembee na mimi ndio watu wajue babako kuna kitabu. Unaniacha aje nyuma? Simama hapo. Muangalie.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Kumekucha, kumekucha.
Madam Sharon, na salary hii mwezi imekawia.
Mi hata landlord ashaanza kunipatia pressure, niambie it's either nilipe rent ama nihame.
Ai, Madam Sharon. Madam Sharon, yani rent na kukalia. So mbi ule boyfriend yako mwenye naonanga ukimpost uko status akulipie.
Hey, we, huyo siwezi takata kumsumbua. Si unajua nakuanga my favorite. Plus tena, siwezi taka jue napenda pesa.
Hey, Madam Sharon, hawa wanaume ufai kuwabembeleza ikikuja ni. As for me, hivi venye unaniona, mimi ka you can't settle my bills. So kanyaga tu kubwa kubwa ukiendanga.
Najua unaongea hivyo because you are too young. But usijali, ukifika miaka kama zangu za kutaka kuolewa, you will understand what I'm talking about. Anyway, for me, mi nataka tu mtu yote mwenye atakuja. Akuwe ako na pesa, akuwe hana, bora tu akuje. Juu miaka inasonga sana. Mi nataka tu kimtu, bora tu kinapumua.
Mi akisiharakishangi harusi. As you can see, I'm in my early 20s. Ni kuenjoy life. Enjoyment, enjoyment. What? Yani 10 minutes zimeisha. Nilikuwa form 3 North na nikachaka nimeambiwa huo prefect vizuri sana anicollectie hizo vitabu aniletee. But see, 10 minutes later bado hajaniletea.
Huyo prefect asikiangi maneno.
Ai.
I was even thinking to look for a new one before the end of the term.
You should, because that one does not know his work.
I will.
Okay, wacha mimi niende vitabu.
Sawa.
Hata nikaa ndo huyo. We, come in. Na lazima nikuchape, huwezi niweka hivyo vyote.
Haya. Nani unataka kunipunish ati nimemuweka? Ni nani huyo anasema ati nimemuweka?
Baba Chantel, karibu.
Eh? Asante sana. Waingia na huku. Habari zenyu?
Mzuri
Mzuri.
Mko salama?
sana.
Tuko salama.
Kwa salama.
Hata mimi niko salama, nashukuru Mungu amenishikilia na miguu yake miwili. Nasema ni asante.
Hiyo ni poa. Madam Sharon, soche mimi niende vitabu.
Yes. Okay, sawa.
Sawa.
Ai, Madam Lucy, kwani tumeingia sasa na wewe unatoka pia wewe?
Yes. Hapana, naendea vitabu.
Toka kwa njia, mwalimu apite. Muangalie glue wewe kono kono. Mwalimu anapita na wewe toka kwa njia. Wewe una etiquette wewe. Na madam amevaa kaskati kafupi. Anafaa abadilishe.
Chantel, eno chukua ile stool iko pale karibu na ile kiti ya Mr. Macharia ulete babako akae hapa.
Endea stool, huwezi jiambia nataka stool. Hawezi jiambia, lazima mwalimu akwambie. Harakisha. Hata wa habari ya masiku.
Mzuri sana. Mnaendelea aje nyumbani?
Nyumbani tuko salama.
Aha.
Ni huyu mtoto tu ameniharibia tu moods.
Yes.
Kwanza unajua nilikuwa nimebeba mkwaju.
Akachukua mkwaju wangu akavuja ati ndio nisifike shule. Kwa nini umevuja mkwaju wangu kwa barabara?
Chantel, utakuwa babako?
Wewe. Mimi namwambia huyu mtu ataolewa huyu. Unavuja mkwaju wewe. Simama hapa. Look at you, Bodmas.
So I hope Chantel amekwambia reason yenye ilifanya nimfukuze shule.
Ameniambia ulimfukuza kwa sababu anapita mtihani sana.
Chantel, is that the reason why I sent you home?
No, Kai dad, sa mbona unadanganya?
Ai, kwani uliniambia je Chantel? Ha. Madam Sharon, ni kama nimesahau, unajua mimi ni kamzee. Kwani ulimfukuzia nini?
So, Baba Chantel, Chantel has not been doing her assignments.
Ate atakuwa kula sakramenti. Chantel, kwa nini hujakuwa na kula sakramenti ukipatiwa wewe? Bwana ukuli sakramenti za mwalimu.
Baba Chantel, sijasema sakramenti.
Eh?
Nimesema assignment, yani homework.
Ah, homework. Chantel, kwa nini haufanyi homework ukipatiwa na mwalimu? Eh?
Dad, nimekuwa nikifanya.
Chantel, you want to say I'm lying?
Eh? Unataka kusema your teacher is lying?
Mi nafanyanga assignment.
Eh? Unataka kusema mwalimu ana lie? Na kona hips, uko na hips. So how can she lie? How can she lie?
Mi nafanyanga assignment.
Wewe.
Chantel, can you go and come back with your chemistry exercise book?
Harakisha.
Get out.
Harakisha. Ndio kanyaga wewe, muangalie maggot. Huyu msichana sijui bwana kuna kichwa gumu hivi. Kwani anasomaga geography? Ana study rocks.
Mbona?
Ndio kuna kichwa gumu sana. Eh? Bwana nakupatia stress na penyewe ni mwalimu mrembo.
Imagine.
Najua ta ukwagi mubaya sana mwalimu.
Ah, kunishika.
Eh? Hapana, ukwagi mubaya vile ni nini?
Ah, Baba Chantel, behave yourself.
Sikuwa na ubaya, nataka tu interact.
Ah.
So, serikali ya Ruto inakupeleka aje?
Hello. Hello, Madam Sharon. Madam Sharon, kindly, can you rush to my office right now? That there is an emergency. Yes, kindly, kindly, kindly. Okay, sawa, I'm waiting.
Oh, Baba Chantel, that was a phone call from the principal.
Oh.
He has just summoned me akaniambia ataka kuniona.
Okay.
So kindly unaweza ningoja hapa niende nisikie kenye ataka kuniambia, then nirudi tuendelee na kesi ya Chantel.
Okay. Okay, haina shida. Kama ni principal anataka kukuona, unajua unakuaga umeweza. Kwa hivyo lazima najua labda nataka kukuona once in a while. Kwa hiyo haina shida. Yaani ukamuona utanipata tu hapa na kusubiri.
Okay, asante. Wacha nikuweke kachai kunywange before nirudi.
Kachai.
Yes.
Niweke kachai na ikuje na mkate yake. Leta ikiwa na mkate.
Ah, for now hakuna mkate.
Hakuna mkate. Kwa staff room kubwa kama hii hakuna mkate.
Unajua tulikula.
Lakini usijali, eh? Najua nilikuwa nimebeba. Nilikuwa nimebeba chapati hapa.
Baba Chantel.
So wewe unaweza weka tu chai. Asante sana.
Karibu. Aya, karibu.
Na mko na tu vikombe tudogo haki.
Aya, nitarudi tu saizi.
Sasa let me enjoy my coffee.
Okay.
Ningekuwa mwanafunzi shule singeishika kitu. Kama walimu hivyo ndio wako. Wamebeba hata mali yangu.
Kwani umeachwa peke yako?
Nimeacha peke yangu kwa staff room. Hata Madam Sharon ametoka tu sasa kaniacha hapa peke yangu.
Oh.
Hata nilikuwa na feel lonely. Lakini vile nimeona umeingia, hata staff room imekuwa na joto walai.
Baba Chantel.
Usiogope, tuko wawili, usikuwe na wasiwasi.
Hapa.
Aka kaburuka na ni baba sana. Nikaminiskatuka kwa naona umevaa ki. Otherwise habari ya masiku.
Baba Chantel, if I may ask, Madam Sharon ametoka na laptop yangu.
Laptop. Hapana, jenda na laptop yako. Ametoka tu hivi hapo amebeba laptop akitoka.
Sasa nani amechukua laptop yangu hapa?
Angalia tu hapo basi. Ai, itakuwa imeenda wapi nini na miguu laptop. Angalia tu hapo. Angalia tu hapo kwa roka.
So unaniambia niangalie wapi? Nilikuwa nimeiacha hapa, sio ningekuwa nimeiona.
Ai, ama labda umemisplace. Ama labda umeweka ndani ya exercise book. Angalia katikati ya kitabu.
Katikati ya vitabu inaweza toshea aje surely?
Ama imeanguka, angalia hata hapo chini, angalia tu kila pahali. Angalia vizuri, hata angalia vizuri. Labda hata uliweka ndani ya roka ukasahau. Kila mtu anasahau. Nani asahau sasa? Hata mimi mwenyewe nasahau. Unapata nimelala, naamuka naenda gym. Na sasa niko na kitabu. Naenda natoa verse, naanza kurukaruka. Ndio ananiambia, "Hey we, Baba Chantel, manyama zinaenda juu juu zikienda chini." So kila mtu anasahau. Hata baba anasahau, anajiita president, nani opposition leader. Kwa hivyo angalia vizuri, watu wanasahau. Madam Sharon, umefika.
Yes. Yeah.
Na umekawia sana, wewe umeniweka wewe.
Pole nimekawia.
Oh.
Madam Lucy, is everything okay?
Yes. No. Nikitoka hapa staff room, nimeacha hapa laptop yangu. Sasa hivi venye nimerudi sioni laptop yangu hapa.
Na umeuliza Baba Chantel kwa sababu yeye ndo nimemwacha hapa sasa nilikuwa natoka.
Hakuna haja niulize Madam Sharon, juu penye ulitoka, hata mimi nilitoka nikaenda choo, nilienda kuangusha. Kurudi, hata mimi sijapata hapo laptop. Hata nimeshtuka ati ananiuliza pale laptop iko. Nimeshtuka sana, nimeshangaa shagi shagi.
Akisa nani amechukua laptop yangu?
Na amechukua laptop yake sasa aje. Haya, ni makosa.
Akina hiyo laptop yangu ilikuwa mpya.
Sikia, sikia sasa, sikia.
Hata haijamaliza miezi 2.
Guy!
Madam Lucy usijali, utaipata tu. Labda ni one of the teachers ameingia akaichukua.
Hapana. Mimi naona kama ni mwanafunzi ameingia hapa akachukua hiyo laptop. Wanafunzi wakuagi wazuri, wanafunzi. Hai, wanakuaga waizi.
Hapana, tuache kusema imeibiwa kwa sahihi. The best thing to do ni tuulize the rest of the teachers kama kuna mwenye ameingia hapa kwa staff room akachukua hiyo laptop.
Usisumbue walimu madami, usisumbue walimu. Hata mimi nishaikuwa mwanafunzi na nikaingia kwa staff room nikaiba laptop. Na nikaenda nikauza. Kwa hivyo labda ni mwanafunzi ameiba hiyo laptop. Labda ni mwanafunzi.